Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nina matumaini pia kwamba Mungu anaendelea kukupigania na Mungu anaendelea kukulinda. Na siku ya leo tutazungumza kuhusiana na utii wa neno la Mungu. Rafiki wa Mungu ni yule mtu ambaye anatii neno la Mungu. Mwana wa Mungu ni yule mtu ambaye anatii neno la Mungu. Nguvu za Mungu zinapatikana katika utii. Baraka za Mungu zinapatikana katika utii wa neno la Mungu. Ushindi katika Kristo unapatikana kwa wale watu ambao wanalitii neno la Mungu. Tunaishi katika kizazi ambacho watu wengi ni wasikiaji wa neno la Mungu, lakini ni wachache sana ambao ni watii wa neno la Mungu. Lakini ule mji mtakatifu wa watakatifu ambao unaandaliwa, ambao ni ufalme wa Mungu, ule ufalme wa Mungu utatekwa na wale watu ambao ni watii wa neno la Mungu na si wasikiaji wa neno la Mungu. Maandiko yanasema pia kwamba kipindi ambacho Musa alikutana na Mungu, aliposikia neno la Mungu, alipoangalia utukufu wa Mungu, maandiko yanasema kwamba Musa alificha uso wake. Musa aliogopa. Tunao watumishi wengi ambao wameitwa na Mungu, wamekutana na Bwana, lakini si watii wa neno la Mungu. Wanalikataa, wanalidharau, wanalipuuzia. Lakini itakuwa kwa ole kwa yule mtu ambaye amekutana na Bwana, amekutana na neema ya Bwana, lakini amekataa kulifanyia kazi neno la Mungu. Yesu anasema pia kwamba yule aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye, naye anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu, nasi tutampenda, tutakuja na kujidhihirisha katika maisha yake. Atakapokubali kutii maagizo, atakapokubali kutii kile ambacho ninasema ndani ya moyo wake, nitambadili nami nitamkomboa. Bwana asifiwe sana. Mungu hajakuacha, e mwana wa Mungu. Si kwamba Mungu hakusikii, lakini bado hujakubali kufa kwa ajili ya Kristo, bado hujakubali kujitesa kwa ajili ya Kristo, bado hujakubali Mungu akutawale. Sababu ni nyingi sana ambazo unaweka mbele za Mungu. Unasema, nitamtumikiaje Mungu? Mimi bado ni kijana. Nitamtumikiaje Mungu? Mbona sina mali? Nitamtumikiaje Mungu? Mbona hiki, mbona hiki, mbona hiki, mbona hiki? Mbona sina mme? Mbona sina mke? Mbona ndoa hivi? Mbona hiki? Watu wengi wanasahau kazi ya msalaba. Watu wanasahau mateso ya Kristo. Watu wanasahau maagizo ya Bwana. Watu wanakataa kazi ya msalaba, hawapendi kutii kile ambacho Bwana majeshi alikifanya pale msalabani. Ndio maana watu wengi wanaendelea kudumu katika dhambi, wanaendelea kudumu katika maovu, wanaendelea kudumu katika magonjwa, wanaendelea kudumu katika umaskini, wanaendelea kutawaliwa na Ibilisi, kwa sababu ni wasikiaji wa neno na si watii wa kile ambacho Mungu anakisema. Oh, setre palisi merci le great pai. Lakini inatupasa kuwa watii wa kile ambacho Mungu amekisema. Tupo katika siku za mwisho. Ndio maana manabii wa uongo wanajaa, ndio maana mitume wa uongo wanajaa, ndio maana mafundisho ya uongo yamejaa. Ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Maandiko yanasema mtakapoona dalili kama na hizi, inueni vichwa vyenu juu. Daudi anasema pia kwamba nami nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Milima ni shida, milima ni dhambi, milima ni magonjwa, milima ni tabu, milima ni mambo ambayo yanakusumbua usimuone Kristo. Hivyo usiangalie shida zako, usiangalie matatizo, usiangalie dhambi. Inua macho yako, angalia msalaba, umwangalie Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, haijalishi utaisikia kwenye neno, kwenye maono, kwenye ndoto, kwenye kusoma neno, maandiko inasema usifanye moyo wako kuwa mgumu.
E mwana wa Mungu, e mwana wa Mungu, e mtu wa Mungu, e mwana wa Mungu ambaye Mungu amekupa neema ya wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tupo kwenye nyakati za mwisho, e mtu wa Mungu. Bwana hajakosea kukupatia neema ya wokovu. Mungu hajakosea kukukomboa. Ni kwa sababu upendo wa Mungu uko kwako. Ni kwa sababu Mungu alikujua. Ni kwa sababu Mungu alikufia pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Mungu anawapenda wale watu ambao ni watii wa neno. Mungu anawapenda wale watu ni watii wa neno. Unaweza ukawa unaingia kanisani kila siku, lakini wewe si mtii wa neno la Mungu. Wewe si mtii wa neno la Mungu. Unaweza ukawa unatoa sadaka, lakini sadaka yako haipo katika utii wa neno la Mungu. Sadaka ya huzuni, sadaka ya masengenyo, sadaka ya kujigamba, sadaka ya kupenda kuonwa, haipo katika utii wa neno la Mungu. Mungu anataka watu walitii neno lake na si kulisikia tu. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, ile sura yake ya 15 na mstari wa kwanza, tunasoma habari za mtu mmoja ambaye alipendwa na Mungu, ambaye jina lake anaitwa Sauli, ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza 15, maandiko yanasema wakati huyo Samueli aliondoka akamwambia Sauli, Bwana amenipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, e Sauli, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliwatenda Israeli, jinsi walivyo wapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa, e Sauli, enenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waue mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telemu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Waamaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamize nyinyi pamoja nao. Maandiko yanasema kwenye sura ya 7, Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokaribia Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Bwana asifiwe sana. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema pia kwamba Mungu alimtia Sauli mafuta, alimpaka mafuta ili awe mfalme, akampa maagizo, akamwambia nenda ukawaangamize wa Amaleki, kwa maana waliwatesa wateule wangu ambao walikuwa ni wana wa Israeli.
Kwa kuwa Waamaleki wamekuwa taifa mbovu machoni pangu, nenda ukawaangamize wote, ukaangamize wote mpaka na wanyama. Maandiko yanasema pia kwamba Sauli alipofika mahali kule, aliwaona kondoo wanono, aliwaona wanyama wazuri. Maandiko yanasema Sauli akaweka shauri na watu wake, akawachukua wale kondoo wanono, akachukua na wale ng'ombe wanono, akachukua na wengine wanyama wanono, akamshika na mfalme Agagi, akampeleka mbele za Bwana. Maandiko yanasema kwenye Samueli wa kwanza 15:11, maandiko yanasema Mungu akasema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Maandiko yanasema Samueli alimlilia Sauli mbele za Bwana siku usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara mingi sana mtu wa Mungu, Bwana amekuonya kwa ajili ya maovu. Ni mara mingi sana Mungu amekukataza maovu katika maisha yako, mpaka umemfanya Mungu ajute kukukomboa. Umemfanya Mungu ajute kukufanya kuwa mwanaye, kwa maana unaliharibu jina la Bwana, unatukanisha jina la Mungu wako ambaye amekupa maagizo ya kudumu katika maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Sauli alifanya yale ambayo yalikuwa mazuri machoni pake, lakini hakuliangalia neno la Bwana. Mtu wa Mungu, ipo njia ionekanayo machoni pa mwanadamu ni njia njema, lakini ni njia ambayo inaenda katika upotevuni. Mtu wa Mungu, usifanye mambo kwa sababu unaona ni mazuri kwako. Penda sana kumpendeza Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwenye hiyo Samueli wa kwanza 15:22, maandiko yanasema, naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya. Sauli alionywa na Mungu mara mingi sana, lakini Sauli hakupenda kulitii neno la Mungu. Hivyo neema ya Sauli ikafika mwisho, Bwana akamkataa. Mtu wa Mungu, yamkini neema ya Bwana bado iko juu ya maisha yako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Neema hii ambayo imekujia katika maisha yako inakupasa kuipigania. 1 ya Yuda 3 maandiko inasema pia kwamba wapenzi, muipiganie imani mliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mungu yupo, Mungu yuko hai na anashughulika sana na mambo yako, lakini inakupasa vile vile na wewe pia kukataa maisha maovu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana huwezi ukawa mtakatifu wa Mungu ikiwa ya kwamba bado hujajikabidhi kwa Mungu. Inakupasa kuutesa mwili wako kwa ajili ya Kristo. Inakupasa kukabidhi mwili wako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Usikae barazani pa wenye mizaa. Usikae na watu ambao wanakushauri kutenda maovu. Usipende kufurahia dhambi. Penda sana kumpendeza Mungu, nawe utapendwa na Mungu, naye Mungu atatawala maisha yako, naye Mungu atatawala maisha yako, naye Mungu atakupigania. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ambacho kinawaangamiza watu wengi sana ni kupenda kuufuatisha mwili. Bwana asifiwe. Ipo njia ambayo huwa inaonekana machoni pa mwanadamu ni nzuri sana. Hata ukisoma habari za kina Adam, maandiko inasema Hawa alipoona ule mti watamanika kwa macho nao wafaa kwa chakula, maandiko inasema aliutwaa akaula, kwa sababu aliona ule mti ulikuwa unatamanika kwa macho. Si kila kitu ambacho ni kizuri machoni pako ni kizuri machoni pa Mungu. Unapokuwa umeitwa na Mungu, inakupasa kutembelea neno la Mungu na kulitii. Inakupasa kumpatia Mungu nafasi yake kama vile Mungu wako ambaye amekukomboa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana watu wengi sana wanaelekea jehanamu, watu wengi sana wataelekea motoni kwa sababu ya kutokupenda kutii maagizo ya Mungu, kwa sababu ya kutokutaka kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Mbele za Mungu hakuna ujanja, mbele za Mungu hakuna elimu, mbele za Mungu hakuna cheo. Kila mtu ambaye anamfuata Mungu lazima awe mnyenyekevu mbele za Bwana. Pasipo na unyenyekevu hakuna mtu ambaye ataona Mungu katika maisha yake. Yesu Kristo yu hai. Bwana Yesu yu hai. Wala usimtafute Yesu kwa walio wafu. Bwana majeshi yuko hai, na Mungu anatawala, na Mungu yupo hai. Na ufalme wa mbinguni utahubiriwa mpaka na kwa wanyama, mpaka na kwenye miti, mpaka na kwenye mito, mpaka na kwenye ardhi. Kila kiumbe, kila mnyama, kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu lazima kitaisikia injili ya Bwana. Haijalishi utajiinua kiasi gani, haijalishi utamkataa Mungu kiasi gani, haijalishi utaipinga injili kiasi gani, haijalishi utaibadili injili kiasi gani, haijalishi utajitetea kiasi gani, lakini hakuna siku utambadili Mungu. Hakuna siku utalibadili neno la Mungu. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huwezi ukambadili Mungu. Ile kwamba wachungaji wanabadilika haina maana Mungu amebadilika. Ile kwamba wainjilisti wanabadilika haina maana Mungu amebadilika. Ile kwamba manabii wanageuka haina maana Mungu amegeuka. Maandiko yanasema nanyi mtaifahamu ile kweli, nayo ile kweli itawaweka kuwa huru. Huwezi ukawa huru katika Kristo na bado unadumu kwenye maisha ya dhambi. Huwezi ukawa huru na usikie uwepo wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema kwa kwamba alipokuwa anasikia ndani yake hakuna uwepo wa Mungu, maandiko yanasema alikuwa analia usiku kucha, anamlilia Bwana. Machozi yake yanatawala kitanda kizima kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Hey, mwana wa Mungu, toka kwenye mwili huo. Mwili wako inakupasa kuuisha kwa ajili ya Kristo, maana hiyo ni hekalu ya Bwana, haitakiwi kutawaliwa na dhambi. Hutakiwi kuongozwa na mwili. Jikabidhi kwa Bwana ili uwe mtakatifu wa Mungu. Bwana anasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ile 16 na mstari wake wa 3, maandiko yanasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu wa Mungu wapo duniani na hao ndio walio bora, na hao ndio ambao Mungu amependezwa nao. Lakini huwezi ukawa mtakatifu wa Mungu ikiwa ya kwamba bado unaongozwa na mwili. Jitoe kwa Bwana, e mtu wa Mungu. Acha Mungu akutumie. Lia mbele za Bwana uone uwepo wa Mungu.
Kwa nini hupendi kuomba? Kwa sababu bado unaendekeza mwili. Kwa nini umuoni Mungu? Kwa sababu bado unaendekeza mwili. Kwa nini mara kwa mara una hasira? Kwa nini hupendi kusamehe? Kwa maana unaongozwa na mwili, unaweka mwili mbele. Mwili wako bado haujafa kwa ajili ya Kristo. Mwili wako bado haujawa hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ukiwa hekalu la Roho Mtakatifu, huwezi kutenda maovu. Hata ukiiba kijiko utakirudisha. Hata ukimpiga mtu, ukimsema mtu vibaya, hutalala na hiyo dhambi. Utaogopa, utajisikia kutetemeka, utatubu mbele za Bwana, kwa sababu tayari mwili wako umekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana ukipenda kujua kama jina lako limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, hofu ya dhambi itakuwa kuu ndani yako. Naye Ibilisi hawezi akakuzoea, naye Ibilisi hawezi kushindana na wewe, naye Ibilisi hawezi kukutawala. Utakuwa na mamlaka ya kumwamuru na anakutii, kwa sababu mwili wako umekufa kwa ajili ya Kristo, maisha yako imekufa kwa ajili ya Kristo. Lakini kama bado unatawaliwa na dhambi, kama bado unadumu kwenye dhambi, bado hujafa kwa ajili ya Kristo, unakataa neema ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Warumi, tuanze na Wagalatia. Wagalatia 5. Wagalatia 5. 5:16. Maandiko inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasharati, uchafu, uadui, ibada ya sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Hakika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambiwa, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema, na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Warumi ile sura yake ya Warumi ile sura yake ya 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu, yani iwe sadaka iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, inakupasa kuutoa mwili wako kwa sababu ya Kristo. Inakupasa kukabidhi mwili wako kwa sababu ya Kristo. Inakupasa kujikabidhi 100% kwa Mungu. Maandiko inasema matendo ya mwili ni dhahiri, matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya, kuna uasherati, kuna ulevi, kuna umbea, kuna uchawi, kuna ugomvi, kuna fitna, kuna wivu, kuna chuki. Haya ni matendo ya mwili. Bwana asifiwe sana. Hivyo Mungu anasema nawe, mtu wa Mungu, jikabidhi kwa Bwana, jitoe kwa Bwana, jitese kwa ajili ya Bwana, Mungu amekuita mara mingi sana, lakini bado hujapenda kujikabidhi kwa Mungu, bado hujapenda kutawaliwa na Mungu. Kwa maana kama dhambi inakutawala ni kwa sababu bado unaipenda. Usipende dhambi, usifurahie dhambi. Hapo ndipo panakaa laana ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna viwango vya jinsi ya rohoni. Mungu anapenda mambo, mtu wako wa ndani ambao ni roho yako. Mungu anapenda roho yako ikutawale. Mungu anapenda roho ikutawale na sio mwili ikutawale. Kwa nini mara kwa mara unadumu kwenye dhambi? Kwa sababu unatawaliwa na mwili, hutawaliwi na roho. Bwana asifiwe sana. Hivyo mtu wa Mungu, isikie sauti ya Bwana, isikie neno la Bwana siku ya leo. Kubali kumtii Mungu, kubali kwenda mbele za Mungu, kubali kufunga, kubali kuomba. Hutamuona Mungu ikiwa ya kwamba bado unafatisha mwili. Anza kuingia kwenye mambo ya rohoni, anza kujitesa kwa ajili ya Kristo ili Bwana akutawale. Haleluya! Ili Bwana akutawale, ili Mungu atawale maisha yako, ili Mungu akupiganie. Lazima ukubali kujitesa, lazima ukubali kujitesa. Tesa huyo mwili, funga, omba, funga, omba, mpaka Bwana atawale maisha yako, akutoe kwenye hali ya chini, jina lako liandikwe, Roho Mtakatifu akuje akae ndani yako. Kwa maana imeandikwa, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Mungu. Kama bado mwili na dhambi, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani. Kama bado mwili unatawaliwa na matendo ya mwili, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani. Ipo nguvu ya Mungu kumbadilisha mwanadamu. Maandiko yanasema Yesu alipokufa, maandiko yanasema Yesu alisema imekwisha, akafa na akafufuka, na yupo hai kwa sababu ya kusaidia maisha yako, kwa ajili ya kukupigania, yupo hai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yote aliyatenda, yote aliyamaliza, kazi yote aliitenda, kazi yote Yesu aliimaliza, ili kila haaminie asipotee, bali awe na uzima wa umilele. Hivyo mtu wa Mungu, kila mahali ambapo unanisikiliza, kila mahali ambapo unanisikiliza, kila mahali ulipo ambapo unanifuatilia, nataka tuombe pamoja mbele za Bwana. Chukua mkono wako kwa ishara ya imani, weka mkono wako kwenye kifua ili tuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mkono wako, bandika upande wako wa kushoto kwenye moyo wako ili tuombe Mungu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, E Bwana, kwa nguvu ya damu yako, e Bwana, uliyoimwaga pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, kwa ajili ya vifungo vyote vya kipepo na kwa ajili ya mashtaka yote ya kipepo, E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba e Bwana, damu yako e Yesu Kristo inene mema kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Damu yako e Bwana inene mema kwa ajili ya madai yote ambayo adui Ibilisi amemshtaki mbele zako. E Mungu, ninamwombea. E Mungu, ninamwombea toba mbele zako e Bwana, katika yale mambo yote ambayo e Mungu aliyarudilia, ambayo amemkanya. E Mungu uliye hai, e Bwana wa mabwana, ninamwombea toba mbele zako. Ninaondoa kila uhalali wa kipepo, kila uhalali wa nguvu za giza ndani ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaondoa mawazo mabaya, ninaangusha fikra mbaya, ninaangusha fikra mbaya kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, tawala maisha yake. E Bwana, tawala akili yake. E Bwana, tawala mwili wake. E Bwana, tawala hisia yake. E Mungu, tawala, tawala maisha yake. Ninamwombea, ninamwombea nguvu mpya, ninamwombea uweza mpya, ninamwombea baraka, ninamwombea nguvu. E Bwana, ninamwombea e Bwana kutembelea kusudi ambalo ulimuitia, kutembelea makusudi ambayo umemwitia. E Bwana mabwana, e Bwana wa Bwana, ninamwombea kiu, kiu, kiu ya kutaka kufanya mapenzi yako ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Sifa na utukufu zina wewe, e Bwana mabwana, uliyekuweko, ambaye uko, ambaye unadumu milele na milele, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.